Ndugu yangu Suti Bega, wewe naomba nitumie jina la Kiislamu Rashidi, rafiki yangu, swaiba wangu wa siku nyingi. Najua mke wako anakuomba msamaha sasa hivi, yuko Paris, anakuomba msamaha na anakiri makosa aliyoyafanya, anakiri ujinga alioutumia kuwasiliana na watu, kutoa siri za nyumba yake, lakini ameona kabisa alichokifanya si kizuri, ndio maana anakuomba msamaha na amekubali kuishi na ndugu zako vizuri, kuishi na wadogo zako vizuri na kulea watoto wako. Nikuombe kitu kimoja, ukiona una mwanamke wa aina hiyo anakuomba msamaha, samehe. Hakuna mkamilifu chini ya jua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mke wako ameamua kuomba msamaha, kumbuka yule ni mzungu anakuomba msamaha. Ulikuwa na wanawake wangapi wanashindwa kutambua matatizo yao, changamoto zao na kuomba msamaha? Manake Mungu aliibariki ndoa yenu na Mungu anataka ndoa yenu iendelee kuwepo. Achana na mitandao Suti Bega, kubali kupokea msamaha, mrejeshe mkeo. Nasikia amekwambia tiketi ameshakata, yuko tayari kurudi, anaomba kurudi, muishi kama zamani. Acha makundi, acha kusikiza watu wa pembeni, msamehe mke wako. Najua anajutia alichokifanya, msamehe, msamehe mke wako, muishi na muenjoy maisha yenu. Ndugu yangu, niko chini ya mguu wako. Ndoa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaysa minni. Kwa mtoto wa Kiislamu bwana, msamehe mke wako, sema hola.